Neno la Bwana. Ni wangapi wamejiandaa kwa jina la Yesu Kristo? Tunamkaribisha mtumishi wa Bwana, mpigie makofi anaposimama kwa jina la Yesu Kristo ili atulishe neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuinuke juu. Kristo, ni asante kwa ajili ya wakati huu. Ni asante maana umekuwa mwema katika maisha yetu.
Hallelujah.
Ni asante maana umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa ibada.
Yes.
Bwana, tumeona ukitenda mambo ambayo sio ya kawaida.
Yes.
Bwana, tumeona ukituinua katika njia mbalimbali.
Bwana.
Natazama Kristo, na hata sasa Bwana tunakuhitaji.
Bwana.
Hii ni wakati wa kipekee tunahitaji ukapate kutupa chakula cha kiroho.
Yes.
Bwana, wacha Roho wako akatamalaki. Nakataa kila mwinuko kutoka kuzimu katika jina lako na ikapate kushindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo shi.
Bwana, ni asante maana niko hapa nikiwa chombo.
Jesus. Asante Bwana.
Waachilia Roho Mtakatifu anene pamoja nasi.
Amen.
Na mwisho nitakuinua tukutukuze, maana wanipendeza. Na kila mmoja wetu aseme amen na tumchapie Kristo makofi.
Amen. Amen.
Pastor, pole. Pastor tulijuana na yeye muda mrefu uliopita, na iwapo kuna wakati wa kutambua marafiki halisi, iwapo kuna wakati wa kujua wapendwa, ni wakati kama huu. So Pastor, naamini ya kwamba nitachukua namba yako, nitakuongeleza. Chapia Kristo makofi. Wachungaji na wapendwa wote, Bwana Yesu asifiwe. Nimekimbia pale kanisani kidogo, ndiposa nikakimbia pande hii, na najua Kristo ni mwema. Amen. Leo nataka kuongea kuhusu kufanya mapatano na Mungu. Ambia mtu kufanya mapatano na Mungu. Mara nyingi tumekuwa, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba tumekuwa ni Wakristo tu wa kutoka na kurudi, kutoka na kurudi, kutoka na kurudi. Kiwango ya kwamba ukiulizwa Mungu wako ni nani kwa maisha haya, iende ikawa hautakuwa na jibu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tumekuwa tu ni wale Wakristo wa kawaida, tumekuwa tu ni waamini wa kawaida, tumekuwa ni Wakristo ambayo leo hii hatuna kumbukumbu katika Ukristo wetu. Hatujui tulianza wapi, tumefika wapi na tungetaka tuende wapi. Chapia Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunahitaji kujua Mungu ni wapi hapa ambao tumefika na ni nini ametupa na tunafaa tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi, kando ya kwamba tumeokoka, kando ya kwamba tumekwisha kuwa wabarikiwa, kila ambacho tuko nacho hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tumetembea katika safari hii, Mungu alitupata pasipokuwa na chochote. Mungu alikutana na maisha yetu wakati aliona tunafaa kuwa na yeye. Yaani akatuchukua tu tukiwa ni watu wadhaifu, tukiwa ni watu ambao hatuna mbele, hatuna nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko hapa. Leo tuko tunaambia watu ya kwamba Yesu ni mzuri. Leo tuko tunaambia watu tumekombolewa. Leo tuko tunasema tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tu kama watu wa kawaida. Najua wakati mwingine mimi niwaambia watu, kuna watu ndio tumekombolewa, lakini tofauti yetu ni wanawalevi. Tofauti yetu na watu wa dunia ni vile tu ya kwamba sisi hujua mlango wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tu sisi hujua mlango wa dini.
Lakini hesabu na Kristo hatuna. Chapia Kristo makofi. Mwanzo 28. Mwanzo 28. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yakobo akatoka Bersaba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekwazwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Chapia Kristo makofi. Tunaongea kuhusu Yakobo. Na wakati mwingine mimi hupenda kusema ya kwamba Mkristo ambayo ni kamili lazima awe na historia ya maisha yake. Lazima awe na historia ya Ukristo wake. Biblia inasema ya kwamba siku moja Yakobo akawa anakimbia ndugu yake. Na alipokuwa anakimbia ndugu yake, Yakobo akafika mahali akachoka. Chapia Kristo makofi. Akafika mahali akawa amechoka. Akafika mahali akawa amelemewa. Amen. Na Biblia inasema jua ilikuwa imechoma sana. Unajua kile kitu ambacho ni cha thamana kwa maisha, mtu ukiweka mahali safi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yakobo akaokota kajiwe. Na kale kajiwe alichokaokota, the imagine, Biblia inasema akaweka chini ya kichwa chake. Aro, sijui chini ya kichwa umeweka nini? Biblia inasema akaweka ile jiwe chini ya kichwa chake, which means katika ile mahali kile kitu kilichokuwa cha thamana pale kwake ni kale kajiwe. Ati katika mahali pale, baada ya kutembea tembea akachukua kajiwe, maana hicho tu ndio kitu alichokuwa nacho. Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa cha thamana. Biblia inasema akaweka chini ya kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ilipofika usiku, Yakobo akawa amelala. Ilipofika usiku, Yakobo akawa amelala. Na alipokuwa amelala, Biblia inasema ndoto ikamujia. Chapia Yesu makofi. Ndoto ikamujia, akaona ngazi, na ngazi ilikuwa imetoka chini na imefika mbinguni. Akaona malaika wanakuja wakirudi, wanakuja wakirudi. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa tu amelala, amesikilia kila kitu cha thamana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa, bado ako chini ya jiwe. Ile kitu alipata cha thamana, na Mungu amemtokea kwa ndoto, malaika wanashuka wakipanda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka turuke mstari wa 12. Mstari wa 13 inasema, na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalaye nitakupa wewe na uzao wako.
Amen. Yes.
14 nasema, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenena upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamii zote za dunia watabarikiwa.
Amen.
15 nasema, nawe nitakulinda kila uendapo, nami nitakulete tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapo kufanyia haya niliyokuambia. Yakobo akaamuka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yu mahali hapa, wala mimi sikujua.
Amen.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na hapo ndipo lango la mbingu. Yakobo akatoka asubuhi na mapema, akalitua lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yakobo baada ya kulala na akasikia maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mimi mara nyingi husema namna hii ya kwamba mimi na wewe ambao tumepata kibali kuitwa wana wa Mungu, kuitanishwa na jina la Mungu, kile ulicho nacho kuna mahali Mungu anakihitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa mahali pale inawezekana Yakobo alikuwa ameng'ang'ana, Yakobo alikuwa ametafuta tafuta. Biblia inasema alikuwa na kajiwe kamoja, na katika kajiwe hii ambayo ilikuwa ni ya thamani kwa wakati huo, Biblia inasema alikuwa ameichukua na akaweka kwa kichwa chake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alipokuwa anamnenea, alipokuwa anaangalia malaika wakipanda wakishuka, jiwe ilikuwa chini ya kichwa.
Amina.
Malaika wakipanda na kushuka, Mungu akinena pamoja na Yakobo, jiwe ilikuwa chini ya kichwa. Mungu leo hii yeye ananena pamoja nasi. Mungu ametupata jinsi tulivyo. Mungu anatukujia jinsi tulivyo. Mungu haendi kwa watu ambao hawana vitu. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Elia, Mungu anamwambia nenda mpaka mahali fulani, na katika mahali pale nimeweka mjane. Katika mahali pale nimeweka mjane. Biblia inasema Elia anaenda, Elia anafika katika mlango, anakutana na mwanamke, na alipokutana na mwanamke anamwambia nipe maji. Mwanamke anapokimbia kuchukua maji anamwambia hebu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia nenda ukaniandalie kipande cha mkate. Mama anamwangalia, anashangaa, anauliza huyu mtumishi anajua kweli?
Anasema wacha na nimwelezee. Anamwambia jinsi Mungu aishivyo, mimi kwangu na kaunga kadogo na mafuta kidogo ambayo nachukua kuni mbili nienda nitengeneze kamkate nile mimi na mtoto wangu kisha tufe. Mtumishi wa Mungu anamwambia nenda ukaniandalie kwanza. Hiyo ni ile sauti tunaogopa. Nenda ukaniandalie kwanza. Biblia inasema mama akasema, maana mtumishi umesema. Leo hii Mungu ananena pamoja nasi. Mungu ananena pamoja nasi. Mungu anashughulika na maisha yetu, lakini bado tunasema hatuna chochote, hatuna kitu. Biblia inasema Yakobo anaamuka kwa usingizi. Yakobo anaamuka kwa usingizi, anaamuka na lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mahali hapa ni pa Mungu, na anasema jiwe hili ninaweka ikiwa alama. Chapia Yesu makofi. Jiwe hili ninaliweka ikiwa alama ya kwamba utakaponipeleka na unirudishe kwa watu wetu nikiwa mzima,
Amina.
kile utakachonipa nitakutolea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anahitaji utumie. Mungu anahitaji utoke na ulicho nacho.
Yes.
Mungu anahitaji utoke na ulicho nacho.
Amen.
Hicho ndicho anataka uweke nacho alama. Hicho ndicho anataka ufanye maagano nacho.
Amina.
Hicho ndicho anataka uanze nao safari.
Yes.
Najua watu wengi tumekwama, sio kwa sababu Mungu angetaka tukwame, ya kwamba kile kidogo ametupatia hatujaweza kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaongojea miujiza lakini hawajafanya mapatano na Mungu. Mungu anaacha na umati, anataka wewe. Mungu anaacha na moyo wako. Mungu anaacha na wewe ufanye mapatano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji ufanye mapatano na yeye. Kile ulicho nacho, ile ambacho ni cha thamani kwako leo, hicho ndicho Mungu anataka uanze nayo. Ndio hapa ukifika hapa, Wakristo wengi huwa tunakwama. Leo hii inakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kile kidogo, kile ambacho ni cha thamani kwako leo, kile ambacho umeficha, kile ambacho umeshika sana, hiyo ndio Mungu anataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho umeficha, ile ambayo ni ya thamani kwako, fanya nao mapatano na Mungu. Mungu anataka akusongeze mahali. Mungu anahitaji akufanyie miujiza.
Lakini ndani ya mapatano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke mjane, chupa ya unga, chupa ya mafuta haikuwahi kauka.
Amina. Yes.
Haikuwahi kauka. Biblia inasema baada ya Yakobo kufanya mapatano na yeye, Mungu akasimama kwa mapatano.
Amina. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna watu wengine ukiangalia leo hii, kuna watu baada ya kufanya mapatano, najua wakati mwingine Mungu anaangalia huyu mama, huyu kijana, huyu mzee, nitakapombariki atapatikana kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Yakobo akawa ameenda, na alipoweka mapatano na Mungu, Mungu akatembea na njia yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu imefika mahali ambapo Mungu amemkumbuka Yakobo kupitia yale mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakukumbuka tu wakati mapatano yake na yeye yamekuwa lini. Biblia inasema Mungu akatembea na Yakobo, akafika kwa mchomba, akawa amenawiri. Na alipokuwa amenawiri, basi wakati mmoja ikafika yeye kurudi. Ikafika mahali Mungu anamwambia panda Beteli. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba Yakobo anaambia watu wake ya kwamba miungu zenu, maana alijua wamekuja na vitu, wacha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme namna gani? Ya kwamba Mungu anatupenda. Na Mungu maana anatupenda, na kuna mahali tumefika, anahitaji tutumie kile ambacho ni cha thamana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mara nyingi sisi Wakristo wakati mwingi ufalme wa Mungu huu tumeuchukua kana kwamba sio kitu cha thamana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu mara nyingi sisi husema hatuna. Sisi husema, si unajua hata pastor anajua hatuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hupenda kusema hivi ya kwamba hakuna ufalme ambayo unanyakuliwa rahisi rahisi namna hii.
Yes.
Ndio neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu utanyakuliwa. Ufalme wa Mungu ni wa nguvu na utanyakuliwa na wenye nguvu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie hii ufalme wa kawaida, jinsi watu wanavyohangaika, jinsi watu wanavyojiachilia. Na tungekuwa na ile bidii, tungekuwa na ile bidii, tujue kwamba Mungu anahitaji tutumie tulicho nacho. Kuna mahali kazi ya Mungu ingekwama.
Kuna mahali kazi ya Mungu ingekwama. Mungu anahitaji wewe na mimi ambao tuko ile jiwe kidogo, kale kaunga kidogo,
Amen.
tukatumie kufanya mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kufanya mapatano na ile kidogo, basi Mungu atatuamini pia na vingi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu naye nauliza ya kwamba usipokuwa mwaminifu kwa ile kidogo umepewa, nani atakaye kupatia yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kidogo kwanza ambao Mungu ametupatia, ile kidogo ambayo tumeshikilia ambayo ni ya thamana, tufanye mapatano na Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye mapatano na Mungu, tufanye agano na Mungu, kisha Mungu kwa maisha yetu ataandamana pamoja nasi.
Amen.
Sisi tuko tumefanyika mabalozi ili tufanye kazi ya Mungu, ili tufanye mapatano na Mungu, ili kesho na kesho kutwa tuwe testimony kwa wengine. Tusimame kwenye pengo, ile kitu ambayo tumeshika tufanye nayo mapatano kwanza. Yakobo akajua hii jiwe hata kama nitatembea nayo haitakuwa ya faida kama kumtolea Mungu. So yeye alitamini sana, yeye alitamini sana, akafari ufalme kwanza na haya mengine. Ndio sababu leo hii tunasema Yakobo ni mubarikiwa.
Amen.
Naomba tuinuke juu.
Nishike mkono.
Maana naona askofu ameniita na mahali wanaenda. Kwa hivyo nahitaji tu niwe mfupi, tufanye hatua nyingine ili niweze nikatoka. Kwa hivyo kwa dakika mbili tatu, unajua pale kwenye Mungu amekutoa. Na nataka niseme ya kwamba kazi hii hapa mahali umefika ni Mungu. Hapa mahali umefika ni Mungu. Na Mungu anakutazamia wewe. Baba, hakika Mungu tunakuinua. Bwana unapendeza. Hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mungu ulitukumbuka wakati hatukukuwa kitu. Mungu ulitukumbuka wakati hatukukuwa chochote katika community zetu. Bwana umetuleta umbali huu, tunasema ni wewe. Naomba Baba, simama na neno lako mchana wa leo. Bwana, tunakuhitaji katika mahali hapa. Bwana, tunakuhitaji ili Kristo ukapewe sifa na utukufu.
Ee Bwana.
Tunakuhitaji utembee pamoja nasi. Asante maana Kristo umetunenea. Na Baba, mchana wa leo tumefanya mapatano pamoja nawe.
Ya kwamba tunahitaji kutumika kwa ajili ya kazi yako. Asante Mfalme. Hakika nakuinua na kukupa sifa. Asante maana umetubariki wakati huu. Bwana, pokea sifa na utukufu, maana unipendeza, na kila mmoja wetu aseme amen.
Amen.